Sisi tunaweza kulalia jiwe mpaka upate sufi naim, nyororo na nyembamba, alafu ndo utalala. Kuna wengi wetu hapa hatulali kama hatuna mto katika kichwa chetu. Basi mto wake Nabii Isa ulikuwa jiwe. Na hata siku moja shetani alipomwona Nabii Isa amelala, waqad tawassada bihajarin, na mto wake ni jiwe, shetani akaanza kumfanyia kejeli. Ya Isa, atazum annaka la turidu shay'an min mata'i dunya, hadha alhajaru min mata'i dunya. We Isa, si unadai kwamba hutaki kitu katika dunia wewe? Si unadai kwamba hutaki starehe zozote za dunia? Hilo jiwe ni kitu miongoni mwa vitu vya duniani. Kwa hiyo hata hilo jiwe ni starehe. Kama hutaki starehe, na hilo jiwe pia uliache. Ibilisi, eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ونسألك اللهم أن تجعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى التي إذا سئلت بها أعطيته، وإذا دعيت بها أجبته، أن تيسر على المسلمين أمورهم، أمور دنياهم ودينهم. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم فك أسرنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، tukiwa bado tuko katika silsila ya Qasasul Anbiya, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea kumsimulia mtume miongoni mwa mitume bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumiliza, mtume wa mwisho kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Nabii Isa ibn Maryam alayhima salatu wassalam. Isa ni mmoja katika ulul azmi min ar-rusul. Walaqad akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu amewataja wote kwa pamoja mitume watano ambao ni ulul azmi minar rusul. Walaqad akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka. Alkhitabu huna li sayyidina Muhammad, hakutajwa jina hapa, lakini mtume Muhammad. Minka wa min Nuh wa pili, wa Ibrahim wa tatu, wa Musa nne, wa Isa ibn Maryam wa tano, ulul azmi minar rusul. Tulieleza katika Ijumaa nne iliyopita kwamba Bani Israili walimwomba Musa, Isa ateremshe kutoka mbinguni meza ya chakula ya Isa ibn Maryam. Ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan min as-sama? Hili lilikuwa sual muwajjahu ila Isa alayhi salatu wassalam. Aljawab, ittaqullah. Fanazalat almaidatu min as-sama, meza ikashuka na yakatokea kutokea.
Lakini kabla sijawahadithia vitimbi ambavyo vilitokea baada ya Nabii Isa kuchukiwa na baadhi ya watu, hasa wafalme na maadui zake, kwa sababu hii ni sunnatul hayati fi da'wa, lan tatabaddal wa lan tataghayyar. Ukiingia katika dawa, kuna sunna moja lazima utaipata ya kuwa na maadui na watu ambao watakuwa yasauna waraaka liqadaik. Alafu kuna policy moja au kuna qaida moja inasema ridha aljamii ghayatun la tudrak. Anasema ridha aljamii, kutaka radhi za wote, ghayatan ni lengo, la tudrak, ambalo halipatikani na mtu yoyote duniani. Usidhani kwamba unaweza kukaa mahali ukamridhisha kila mmoja anavyotaka. Ridha aljamii ghayatun la tudrak. Uwe na hakika kwamba ikiwa lengo lako unataka kumridhisha kila mtu, basi utakuwa wengi wao unakosa malengo yako. La tudrak. Sasa Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam alikuwa na aada, hasa wafalme na wakubwa waliokuwepo wakati ule walikuwa ni maadui wa Nabii Isa. Lakini sisi tunafundishwa taalim za mitume na hasa watu wa da'wa. Anasema kunu kaamthali shajara, mnapoishi na watu kuweni kama miti na miembe na michungwa na mizabibu, miti ya matunda. Annasu yarmunahum bihajar wa hiya tarmihim bithamar, mti watu wanaupiga kwa mawe, lakini mti unawapiga wao kwa matunda. Anasema mtu yoyote mwenye kufanya dawa lazima awe na tabia hizo kama alizokuwa nazo tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona watoto wamekaa kwenye mwembe wanapiga mawe, na mwembe unawapiga wao maembe, unawapatia chakula, au mchungwa au mti wowote wa matunda. Sasa hivi ndivyo walivyokuwa manabii alayhi salatu wassalam. Nini alichokosea Nabii Isa? Kuwapa wao uzima, kuwapa hayat jadida. Istajibu lillahi wa lirrasul idha daakum lima yuhyikum. Haya ndio matatizo. Lazima alikuwa na maadui. Sasa kabla sijasimulia aqibatul adawati allati takabbadaha Isa alayhi salatu wassalam, nataka nikuhadithieni pamoja na nafsi yangu kitu kimoja kikubwa alichokuwa nacho Nabii Isa. Na kitu hiki ni jinsi Nabii Isa alivyokuwa ameipa mgongo dunia. Isa alayhi salatu wassalam, ukitaja watu ambao hii dunia kwao si chochote, basi mmoja alikuwa Nabii Isa. Kwa hiyo nasema alikuwa kathiru siyah, ndio maana akaitwa Masihi. Masihi ni mtu kathiru al-asfar, mtu mwenye safari nyingi, anakwenda huku akirudi huku. Wala yajid lahu baitan yawi ilayhi, hana mahala pa kutulia, wala alikuwa hana nyumba ya kulala Nabii Isa. Mto wake wa kulalia ulikuwa ni jiwe, akiweka jiwe alafu akiweka taya zake akilala. Sisi tunaweza kulalia jiwe mpaka upate sufi naim, nyororo na nyembamba, alafu ndo utalala. Kuna wengi wetu hapa hatulali kama hatuna mto katika kichwa chetu. Basi mto wake Nabii Isa ulikuwa jiwe. Na hata siku moja shetani alipomwona Nabii Isa amelala, waqad tawassada bihajarin, na mto wake ni jiwe, shetani akaanza kumfanyia kejeli, ya Isa atazum annaka la turidu shay'an min mata'i dunya, hadha alhajaru min mata'i dunya. We Isa, si unadai kwamba hutaki kitu katika dunia wewe? Si unadai kwamba hutaki starehe zozote za dunia? Hilo jiwe ni kitu miongoni mwa vitu vya duniani. Kwa hiyo hata hilo jiwe ni starehe. Kama hutaki starehe, na hilo jiwe pia uliache. Ibilisi, eh? Nabii Isa akajua kwamba ni Ibilisi, akachukua lile jiwe akampiga nalo, laanatullah. Angalia nani anaweza kuweka jiwe ndo mto wake nyumbani kwake, na eka kama hawakuiti mwenda wazimu. Lakini kwa sababu Sayyiduna Isa alikuwa ni zahidul awwab, hicho ni kitu kikubwa sana alichokuwa nacho Sayyidina Isa. Kisha anasema wakana yaakulu min waraqi shajara, matunda, majani ya mti ndio kilikuwa chakula chake. La yajidu baitan yawi ilayhi wayalbasu suf, nguo zake sio nguo za fakhri. Zahidul awwab. Siku moja wanafunzi wake wakamkosa, wakawa wanamtafuta kwa muda mrefu.
Wakapata habari kwamba Isa tawajjaha tilqaa albahr, ameonekana peke yake huko, irtada izaran wa ridaan, amevaa shuka moja chini na nyingine amejitupia katika mabega yake nyeupe mbili, anaelekea katika sehemu za baharini. Wote wakamiminika baharini, wanakwenda kumtafuta. Wakifika baharini wanamuona Isa yamshi ala mauji albahr. Subhanallah, anatembea juu ya mawimbi ya bahari. Pale pale wakamuita kwa mbali. Sayyidina Isa alipogeuza shingo akawaona, anamwambia nuridu an nati ilaik, tunataka kuja huko uliko, tutafika vipi? Akamwambia halumu, kwani mimi nimefika vipi? Njoni na nyie. Usisahau kwamba yeye anatembea juu ya maji, na wale sisi kawaida yetu wanadamu hatuwezi kutembea juu ya maji, labda kuogelea kama tunajua, lakini unatembea kama nchi kavu abadan. Sasa Isa anamwambia taalau ilayya, njoni kwangu na nyie hapa nilipo njoni. Wakasema kaifa dhalik, itakuwaje sisi tutembee juu ya mawimbi? Akamwambia lau kana fi qulubikum mithqala dharratin min alyaqin lamashaytum ala mawji albahr, kama ndani ya nyoyo zenu kuna uzito kama wa mdudu chungu wa yaqin, basi mtatembea juu ya mawimbi muje mpaka hapa nilipofika mimi. Kama hamna basi hamwezi kufika. Wakamuuliza kaifa istata'ta anta ya Isa an tamshi ala mawji albahr, wewe umewezaje kutembea juu ya mawimbi ya bahari? Akamwambia bilithnain, vitu viwili tu, bilyaqini wal iman. Kilichonifanza mimi nitembee juu ya mawimbi ya bahari ni kuwa na yaqini na kuwa na imani. Wasema hal idha amanna wa aiqanna sanamshi ala mawji albahr, je, tukiamini na tukiona yaqini na sisi tutatembea kama ulivyotembea wewe? Sema taba, mimi sikuweza kuyafanya hayo isipokuwa kwa imani na yaqini, na nyie mkiwa na imani na yaqini mtatembea juu ya mawimbi kama nilivyotembea mimi. Mko tayari? Wakasema naam. Akaambia haya, taalau, njoni. Wakakanyaga juu ya maji, fagharaku, wakazama. Fagharaku, wakazama. Akawauliza limadha gharaqtum, mnadhani kwa nini mmezama? Akamwambia laqad khashina min almawj, tumeogopa yale mawimbi yanayokuja. Isa akamwambia halla khashitum min rabbil mawj, kwa nini msiogope muumba wa mawimbi? Mmeogopa mawimbi, hamna imani na yakini. Mngemwogopa muumba wa mawimbi, lakini nyewe mmeogopa nini? Mawimbi. Yakini iko wapi? Isa alikuwa anawafundisha vijana wake yaqini na imani. Lakini nini lengo la hadithi hii? Lengo la hadithi hii, Nabii Isa aliingiza mkono wake chini ya maji, fa akhraja dhahaban wa hajaran, akatoa dhahabu, kipande cha dhahabu na kipande cha jiwe. Dhahabun fi yadihi wa hajarun fi yadin ukhra, huku dhahabu huku jiwe. Akauliza, ma alladhi yu'jibukum min hadhaini ithnaini, nipeni habari, kipi mnachokipenda zaidi katika vitu viwili hivi? Akili ya mwanadamu itamwambia nini? Kama mtu atakupa jiwe na dhahabu, kwambia chagua, unataka nini? Wewe utachagua nini? Wala haina haja ya kuuliza. Sasa anauliza, ma alladhi yu'jibukum min hadhaini ithnaini, viwili hivi nyewe mnapenda kipi? Wala akasema dhahab. Bitabii kila mmoja atasema dhahab. Subhanallah, dhahab ni mataa dunya. Zuyina linnasi hubu shahawati min annisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawamati walan'ami walharth dhalika matau lhayati dunya wallahu indahu husnul maab. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepambwa, tumepambiwa sisi, okay? Ni matau lhayati dunya. Na leo katika hasa nyumba za Kiswahili hakuna nyumba inakosa angalau dhahabu kipande.
Na kama hujamnunulia mkeo dhahabu, hujakamilika, wewe si mume wa sawa sawa. Mume gani? Hata dhahabu, hata kipete kimoja hujanunulia, laanatullah, unalaaniwa kwa sababu umekwisha kushindwa kutoa angalau shay'an min adh-dhahab. Limadha? Liannaha zina. Zuyina linnasi hubbu ash-shahawati min an-nisa'i wal-banin والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Ni zina. Kwa hiyo lazima mmoja atachagua dhahabu, jiwe ataachana nalo. Utapata nini katika jiwe? Utaona halina thamani. Basi wakamwambia dhahabu ni ya Isa, sisi tunachokipenda ni hii dhahabu. Yeye akasema ana indi hadhani ithnan indi sawa, hii dhahabu na jiwe kwangu mimi ni sawa sawa. Hii dhahabu naiona kama jiwe tu, na hili jiwe ni jiwe tu. Indi sawa, kwangu mimi hakuna bora katika vitu viwili. Kwa hiyo Isa alikuwa akiona dhahabu anaipita kama jiwe. Wewe ukiona dhahabu unaipita kama jiwe? Abadan. Isa anamwambia indi sawaun, vitu viwili hivi kwangu mimi sawa. Na hii ilithibitika siku moja Nabii Isa alifanya safari na mmoja kati ya wanafunzi wake. Kisa maarufu hiki. Mwanawe au mwanafunzi wake yule alikuwa amebeba mikate mitatu katika miktal, katika kapu kwa ajili ya zawadi ya safari. Akamwambia mikate mitatu hii ichunge vizuri, kwa sababu safari yake ni ndefu na tutakuwa tunakula kwa marahil. Tukifika stage fulani tutakula mkate huu mmoja, tutakula hapa, mwingine hapa, mwingine kule. Kwa hiyo ichunge. Mwanafunzi wake huyo akafanya uchoyo na uroho. Walipokuwa wamelala, Isa ibn Maryam yuko katika usingizi, akachukua mkate mmoja akaula yule mwanafunzi peke yake, kwa sababu njaa imemshika na anahisi mikate ile tukila kwa wawili wawili itakuwa haitoshi. Akachukua mmoja kala yeye peke yake. Isa alipoamka akamuuliza, lete mikate tuanze kula. Akaleta mikate miwili. Akamuuliza, mbona imepungua wakati sisi tulikuwa tumebeba mikate mitatu? Akaambia mkate ilikuwa miwili tu, wala usiwe na haja ya kuuliza sana, wala usiwe na wasiwasi, labda umeghafilika, mikate ni miwili tu. Kaambia, mbona mimi niliona mitatu na nikakwambia tunasafiri kwa marahil. Fi hadhihi almarhala tutakula mkate wa kwanza, na marhalatu thania mkate wa pili, wa marhalatu thalitha sanakulu khubzan thalithan. Mbona ni miwili? Aina khubzun thalith, mkate wa tatu kwa wapi? Akamwambia wallahi lam yakun illa ithnain, haikuwa isipokuwa miwili, mikate miwili. Isa akajua kwamba mwanafunzi wake ni mtu wa tamaa na muongo. Akamwambia sawa. Akamchukua katika safari zile, wakawa wanaendelea na safari. Njiani kukawa kuna mahali mpaka wavuke mto. Isa akamwambia funga macho yako. Yule bwana akafunga macho, akamkamata mkono, wakawa wanavuka katika mto ule bila ya dau, wanatembea juu ya maji. Wakifika katikati yake akamwambia iftah ainaika, fungua macho yako sasa. Yule bwana akafungua macho, akajiona yuko juu ya maji, na hakuna tofauti kwa kwake yeye juu ya maji na juu ya mchanga ardhini, anaona sawa tu. Akashtuka, akamwambia ya Isa ibn Maryam, ma hadha namshi ala alma, kuna kitu gani hapa, mbona natembea juu ya maji mimi? Akanambia haya siyafanyi mimi, astahlifuka billah alladhi araka hadhihi almu'jiza, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anakuonyesha miujiza hii. Halla akhbartani man alladhi akala khubzan thalitha, hela uniambie ni nani alokula mkate wa tatu? Yule bwana akamwambia sijui, mikate ilikuwa miwili tu. Hata hii miujiza haikumshtua? Naam, haikumshtua. Amezama katika mambo mpaka Mungu hana nafasi katika moyo wake. Miujiza pia nimekuonyesha, bado hujashtuka. Ambia la, ilikuwa miwili tu, haikuwa mitatu mikate. Wakaendelea safari. Safari hii Nabii Isa akafika katika sehemu kuna swara wengi au paa, Msaka mmoja wakamchinja, wakamchoma vizuri. Wakati wanataka kula, Nabii Isa akamkamata yule paa akasema, qum biidhnillah, simama kwa idhni ya Mwenyezi Mungu uende. Na Nabii Isa alikuwa na miujiza hiyo, wa uhyi lmauta biidhnillah faqama alghazalu wa masha biidhnillah, sara akasimama akaenda zake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akazidi kushtuka, nyama tumeichinja tukaichoma, tuko tayari kula, imeguswa, imeambiwa simama, imesimama, imekwenda. Nyama iko kibakulini, mtu aje ambia simama, simama, unaona ng'ombe huyo au kuku. Unasema jamani, shetani nyumbani kwetu. Hii ni miujiza kutoka Nabii Isa almuayyadu min qibalillah. Yule bwana akazidi kushtuka, akamwambia la, usishtuke, alladhi araka hadhihi almu'jiza huwa Allah, huyu ni Mungu ambaye anakuonyesha miujiza hii. Sasa mimi astahlifuka bihadha, na kuapia kwa huyo Mwenyezi Mungu ambaye anakuonyesha miujiza hii, halla akhbartani man alladhi akala khubzan thalitha, niambie mwenzangu, nani alikula mkate wa tatu? Akamwambia wallahi, nakuapia mikate ilikuwa miwili tu, hata huu miujiza haikukushtua bado, ilikuwa miwili. Akamwambia twende. Wakafika sehemu rimal, vijiwe vidogo vidogo, akapiga fungu moja Nabii Isa na fungu la pili upande mwingine na fungu la tatu upande mwingine. Akatadhara, akamwomba Mungu kusema, ya Rabbi as'aluka an tuhawilha ila dhahab, ya Rabbi badili mawe haya na mafungu matatu ya mawe yabadilike yawe dhahabu. Fatahawalat alahjaru ila dhahabin safi, mawe yote yakabadilika pale pale yakawa dhahabu. Kisha akamwambia Isa, unaona? Akamwambia ndio. Kitu gani? Dhahabu. Yule bwana uso wake ukaanza kung'ara pale pale na furaha ikaingia katika moyo. Miujiza yote ile mengine haikumfurahisha kama ya dhahabu. Akamwambia Isa, unaonaje hali yetu ya unyonge na umaskini sasa hivi na milima mitatu ya dhahabu iko mbele yetu? Akamwambia, mimi nimekufanyia haya upate kuniambia. Ukiniambia alokula mkate wa tatu, basi nitakujulisha. Na mimi hapa naanza kugawa. Huu mlima wa kwanza huu wa kwangu Isa, na wa pili huu ni wangu, ni wako wewe. Sasa niambie alokula mkate wa tatu ili tumpe huu mlima mwingine. Akasema ndo mie, unamtafuta wapi? Ana alladhi akaltu, mimi ndo mie nilokula mkate wa tatu. Mbona usiniambie kule kote? Dhahabu ndo imemvuta. Wangapi wangapi tumewacha wake zetu kwa sababu ya ugomvi wa dhahabu. Lakini Sayyidina Isa alijua kwamba hapa huyu bwana ni mwisho wake, kwa sababu ni zinatul hayati dunia. Zuyina kulifa alaihim hadhihi zina zuyina linnasi hubu shahawati min an-nisa walbanin walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda. Akamwambia, ana alladhi akaltu khubzan thalithan ya nabii Allah, mimi ndo mlaji wa mkate wa tatu, kwa hiyo ninastahiki mimi milima miwili, sio mmoja. Wewe tu upate mmoja, wewe chukua mmoja, mimi milima miwili, kwa sababu mimi ndo mimi, alafu mimi ndo nimekula mkate wa tatu. Anajiletea kheri zile. Isa akamwambia kulluha lak, hata huu watatu pia wa kwako. Si wewe unapania wa pili upate wewe, na mimi nakwambia hata huu watatu wa kwako. Lakin la tatba'ni ba'da hadha, baada hapa tena usiandamane nami, kaa peke yako, fanya shughuli zako, hufai. Kwa sababu huyu anaweza kuwa mtu kwa sababu ya dhahabu. Kamwacha pale na milima yake mitatu ya dhahabu. Isa akaendelea na safari yake, la yubali bidhahabu. Kawaambia indi hajarun wa dhahabun indi sawa, dhahabu na jiwe kwangu mimi ni sawa tu. Kaona kana kama kamwachia milima ya mawe. Anaja na kila mtume alikuwa hivyo. Warawadathu aljibalu bi an takuna dhahaban faaba. Sayyiduna Muhammad, milima ilimwambia ukitaka sisi tugeuke tuwe dhahabu utumie Muhammad, tutafanya hivyo. Mtume akasema yani watu wengi wanafikiria saadatul abadiyya, Wengi tunafikiria kwamba kupata kufaulu katika dunia na kuondokewa na matatizo yote, uwe tajiri milionea, ni hesabu ambazo sio sahihi abadan, sio sahihi abadan. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Waman a'rada an dhikri, yeyote mwenye kuupa mgongo Uislamu, Qur'ani, taalim za Bwana Mtume, fa inna lahu ma'ishatan danka, atakuwa na maisha ya dhiki, awe atakavyokuwa, awe milionea, bilionea, trilionea, awe atakavyokuwa, lakini maadamu yuko mbali na Uislamu, yuko mbali na Qur'ani, yuko mbali na hadithi za Bwana Mtume, fa inna lahu ma'ishatan dankan, atakuwa na maisha mabaya ya tabu, ya dhiki, hatopata saada. Anaweza kuwa na nyumba nzuri na kila kitu kizuri, lakini lahu ma'ishatan danka liannahu ba'id kulla al-bu'di 'an al-islam wa 'an Allah wa 'an hadithi rasulillah. Kuna vijana walipata habari kwamba hoteli ile kuna businessman mmoja ameingia pale, lakini ni mmoja amezama katika maladhati dunia wa shahawatiha. Vijana wa dawa wakakusudia kwenda hotelini pale kwenda kumpa maneno ya Mungu. Ghani, jitu tajiri, lakini ni maarufu pale mitaani, pale mjini kwa visa vyake vya ufuska na kuzama katika dunia. Basi vijana wale wakagonga mlango, yule bwana akafungua, akawatizama. Madha turidani, nataka nini? Vijana wawili mnataka nini? Akamwambia, nahnu ahlu tablighi wad-da'wa nuriduka an tamshiya ma'ana ila almasjid. Sisi ni vijana tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, da'wa, na tumekuja tunakuomba twende pamoja msikitini, kuna maneno kule ya da'wa kidogo utapata kufaidika. Yule bwana akasema basi nendeni, mimi nakuja. Wale wakasema la, sisi katika taalimu zetu twende pamoja, mimi sijawa tayari, lakini sisi tunakusubiri hata saa moja masaa mawili mpaka utakapokuwa tayari. Sisi tuko hapa tunakusubiri, twende pamoja. Eh bwana, nendeni, mimi nitakuja huko msikitini na nyie mwadhini ukiadhini tunakuja. Mimi sijakoga sisi bwana tunakusubiri, wewe fanya kazi yako pole pole kabisa, wala usiwe na haraka. Baadaye sisi tutakuchukua tutakwenda pamoja. Yule bwana alipoona vijana wale wamekaza kamba pale pale, akavaa nguo zake akatoka pamoja nao. Wameenda msikitini. Baada ya kusali akasimama mmoja wao akatoa mawaidha, durusi. Pale pale yule bwana akabadilika. Baada ya kumalizika tu ile speech aliyotoa yule kijana, akauliza, bi ayi shuruti natba'ukum, sisi ambao tunataka kuungana na nyie tukawa pamoja katika kazi hii, tunakufuateni kwa condition gani? Kuna principle gani? Kuna shurti gani ambazo mtu lazima atekeleze ndio aingie katika chama hiki? Sababu kuna baadhi ya mambo na nawadi na maskan huingii mpaka kwa shuruti. Ukitaka kuandamana na sisi lazima utembee bega moja juu moja chini, lazima. Mfano wake utakuwa na sisi, wala usisali. Iwe unaweza kumaliza chupa moja ya bia peke yako ya Kilimanjaro. Yani shurut na condition la ya'lamu madaha illa Allah. Vijana wakamwambia hakuna shurut katika kuandamana na kazi hii bwana, ni kujitolea mwenyewe, umekubali tunakwenda biduni shurut. Basi akamwambia kuanzia leo nataka niwe pamoja nanyi. Wamemtoa katika sehemu kubwa alikuwa anataka kuzama, wamempeleka huko. Basi pale pale akaanza kuandamana nao, akawa mmoja miongoni mwa watu wa dawa. Na hii sio mara nyingi kumwona mtu tajiri anafanya vitu kama hivi. Tajiri mtafute katika sehemu za biashara, mahala palipokuwa na pesa pesa, mahala palipokuwa na Ukienda kwa ukimwambia bwana, sisi tunataka mahitaji, msikiti wetu unavuja, anakupa wewe, nenda kafanyeni kazi. Kuna kingine chochote hashughuliki na kazi nyingine nyingine kama sio za kwake yeye, lakini umuone na yeye anafanya dawa na yeye yumo, hiyo sio kazi yake. Basi yule bwana akawa daia, yataraddadu min masjidin ila akhar, anatoka msikiti na kwenda msikiti mwingine pamoja na vijana wanafanya dawa. Na hakuna kazi bora duniani kama dawa, na sio kazi ya watu maalum, ni kazi ya kila mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, na ni nani mwenye kauli bora anaposema? Anaposema kauli ni kauli bora, nani kuliko mwenye kuita watu katika dini ya Mungu? Na hakuna, sisi hatuna pesa za kuwapa watu, tuna nguvu, tuna maneno, tunaweza kusema. Kwa nini tusifanye ikawa rasilimali yetu katika ulimwengu? Tutoe kile ambacho tunaweza kutoa. La yukallifuka illa an tantiqa bikalimatin rashida, ni kusema tu maneno, kujifundisha Qur'an na hadithi za Bwana Mtume. Wewe utapata lini mamilioni ya kujenga msikiti na madrasa na skuli na hospitali na kutoa zaka? Pengine utakufa hivyo hujatoa zaka, utakufa Maka hujenda kuhiji. Lakini dawa unaweza kufanya, basi fanya iwe rasilimali yako, sio ukae unaitumia. Kuna wengine wanaimba taarab, sauti zao nzuri, maskini roho zao ingekuwa wanasoma Qur'an. Lakini kila sehemu utasikia kunaitwa, kuna harusi, basi wanaalikwa almutribina walmutribati walfannanina walfannanati alahyai minhum walamwat, wanakuja kutoa tarannum. Ikibakia ile inabakia sadaqatun jaria. Kuna mutribi mmoja alifariki, mwimbaji wa taarab katika sehemu fulani. Basi baada ya kuzikwa tu watu wakawa wanagaiana keseti zake za taarab pale pale kaburini, sadaqatun jaria. Watu wanakwenda kusikiliza vimondo vilivyokuwepo hapo. Lakini kama angelikuwa yeye kafanya kilma ambacho kwamba ni kimefanya watu wametahawal kutoka katika hali mpaka katika saadatul abadiyya. Na Bwana Mtume anasema idha mata binu kutoe uje msikitini tusikilize. Hapo kishaongokewa sasa, anawapa kisa na mkasa wa mambo yaliokuwa siku ile. Akamwambia siku ile mimi nilikuwa nimeshatingwa na dunia, mambo yananiendea mrama. Wala kashtuka, pamoja na mali zako zote ulizokuwa nazo. Akaambia wala msizungumzie hiyo mali, ndo sababu ya mimi kuwa katika hali hii. Sasa mimi niliona solution moja tu. Nilikuwa nishafunga kamba ndani ya room yangu, nishasimama juu ya kiti, nishajitia kitanzi, ilikuwa ni kwa heri hapo sasa naagana na ulimwengu. Kuntu uridu an antahir, ilikuwa mimi naelekea katika kujimaliza, kujinyonga. Mlango ukagongwa. Mmeona mmegonga sana pale mlangoni, hamfunguliwi. Kaambia naam. Basi kaambia nilikuwa juu ya kiti na kamba nishaifunga, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, nilipojifunga kwa mara ya kwanza nikasukuma kiti huko, kamba ilikatika, bonge la mtu, kamba ikakatika, nikaanguka chini. Basi faudtu maratan thaniyatan, nikarudi mara ya pili nikafunga tena kamba vizuri. Nilipoifunga kamba vizuri, sasa mmegonga tena, nikahisi je, nifungue mlango kwanza niendelee na shughuli za kujinyonga baadaye, au nijinyonge wao sio na nafasi. Nikaona kama kuna mtu ananiambia hebu fungua kwanza uwasikilize hawa, nikifungua mlango ni nyie. Na vile nilivyowaambia ni bwana, nendeni msikitini mtanikuta huko baadaye nakuja. Ilikuwa mkiondoka tunarudi katika kitanzi changu. Lakini mkasisitiza. Niliposisitiza mkaniwahi, ikabidi niache shughuli zile nije nisali baadaye nirudi kuja kujinyonga. Lakini niliwahi. Anataka kujinyonga, kujimaliza, kujiondoa ulimwenguni, pamoja na mali alikuwa nayo. Kuwa na mapesa mengi yanafurika furi furi sio sababu ya kupata saada na utulivu katika ulimwengu. Yuko mwanamke mmoja wa Kimarekani katika miaka iliyopita michache, alikuwa aghna fata fil Islam, Aghna fata fil alam, mwanamke au msichana tajiri zaidi kuliko wote ulimwenguni. Manake kuna statistics watu wanaweka record fulani, ihsaiyat, utasikia tajiri kuliko wote fulani fulani fulani. Sasa katika wanawake au mabinti alikuwa tajiri mkubwa ulimwenguni, aliachiwa mali nyingi na wazazi wake. Huyu aliolewa na mwanamume mmoja Kimarekani, baada ya muda mchache wameachana. Kisha akaolewa na mwanamume mmoja kutoka Russia, baada ya muda mchache akaachana. Kisha akaolewa na mwanamume mwingine, baada ya muda mchache akaachana. Kisha akaolewa na Mfaransa. Baada ya muda na journalist wakawa wanamuuliza, kweli inamkinika kwamba wewe ndo mwanamke tajiri kuliko wote au mabinti tajiri kuliko wote ulimwenguni? Akaambia ndiyo, na alama zinaonyesha hivyo. Mimi ndo mwanamke tajiri kuliko wote ulimwenguni, lakini nataka kukuambia ni kitu kingine kimoja. Mimi ndo mwenye matatizo mengi zaidi kuliko wanawake wote duniani, na ndio maana nilikuwa naolewa na huyu, nikiolewa na huyu, nilikuwa natafuta kitu kinachoitwa saada, utulivu, angalau ipatikane peace of mind, ipatikane akili yangu ipate kutulia, nione nina furaha na mimi nimekaa, furaha ipo. Al-amwal lam tastati an tuwaffira laha as-saada, zile mamali na nini haikuweza kumpelekea huyu kupata utulivu. La, anaanza anaolewa na huyu, baadaye anaachwa, anakwenda kwa huyu, baadaye anaachwa, anakwenda kwa huyu. Wanawake wengine watakwambia mimi nina pesa kama hizi, yani ni niolewe? Akili ndogo. Mwanamke yule ana mali, anatafuta nini tena? Au mwanamume yule na mali, sio saada, haipatikani pale. Walastu ara saadata jamaa malin, mshairi mmoja anasema, na hakika sioni kwamba utulivu na saada iko katika kukusanya mali. Walakina taqiya huwa saidu, lakini mcha Mungu ndo mtu alotulia. Wanamuuliza yeye, unasemaje? Anasema naam, aghna fatatin fil alam, lakini wakati huo atas fatatin wa ashqa fatatin fil alam, muovu zaidi, mwenye matatizo zaidi kuliko mwanamke yote duniani hakuna kama mimi. Baada ya muda mchache huyo mwanamke alikutikana amejiua katika moja katika vyumba vya nyumba yake, intaharat, amejimaliza, amejiua. Na ndio matatizo mengi ya watu wasiomjua Mungu. Matatizo kidogo wanakimbilia kwenda kujimaliza na kujiua. Mungu hayupo katika nafsi zao abadan, katika roho zao abadan, wamemtupa, hakuna. Kwa sababu watizame watu, kuna maradhi ya kaaba, stress hizo, kuwa mtu depressed, kama na depression, mtu akapata akawa manake wasiwasi tu, kuna vitu vinamsumbua, hakuna dawa, nakuwa psychologically affected, amekuwa hajulikani huyu ana nini hasa anataka. Mara nyingi ukitafuta nyuma ya vitu hivi vyote, mtu anakuwa yuko baida anil imani alhaqiqi, yuko mbali sana na ile imani ya kweli, yuko nje, mguu wa dini kautoa kabisa katika dini, anaendeshwa na material au anaendeshwa na hawa ya nafsi na shahwa na desire. Desire ndo driver wake inampeleka. Kakosa vitu kabisa vilivyokuwa ni kinga katika mwili wake, shahawa ndo zinampeleka au materialism ndo dini yake, ndo mafrustration hayo hayaishi, na kwa depression hazishi, pamoja na mamali aliyokuwa nayo anakwenda anajiua, ameshakufa. Daktari mmoja wa Kiislamu anapita katika vichochoro vya nchi ya Marekani, anaitwa na vijana wawili wa Kimarekani, wana mzee mtu mzima, wanamwambia taal laqinhu shahada, njoo hebu mpe shahada huyu mzee, mpe shahada, mpe talqini ya shahada, anataka kusilimu. Amekuja ameungana naye, akamwambia unataka kusilimu? Akamwambia naam. Akamwambia basi sema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Kayasema. Baada ya kusilimu tu unasema infajara bilbuka, Kama bomu limelipuka kwa kilio alichokuwa analia yule mzee. Wale wakamkamata vijana wakamwambia usilie. Basi yule mwenye kumsilimisha akamwambia dauhu yabki, mwacheni alie. Mara nyingine kulia ni dawa, mwacheni alie. Mara nyingine albukau kad yufid, kulia kunaweza kuleta faida fulani, kunaweza kuondoa vitu fulani vilivyokuwa vimekwama katika moyo na mwili, vikamsafisha mtu, vikamtahirisha. Usiwe unamwaga machozi ovyo ovyo. Kulia ni kitu kikubwa sana, na kama unalia hakikisha unalilia nini, kuna kitu gani unalia. Haya maji yanayotoka katika macho ni maji muhimu sana, yasimwagwe magwe ovyo ovyo. Basi anaambia dauhu yabki, mwacheni alie mpaka amalize. Yule bwana kalia kalia mpaka vya kutosha, kisha akamuuliza ma sirru bukaik, sasa tuhadithie unalia nini? Akaambia mimi nataka kukuhadithieni kitu kimoja. Atadruna ma alladhi daani ila alislam, kwanza mnajua kwa nini mimi nimeingia katika Uislamu? Akawatajia historia yake katika watu malodi, watu mamilionea wa Marekani. Basi huyu bwana alikuwa mmoja wao, na alikuwa na masna na industry, alikuwa na viwanda ambavyo walikuwa wanafanya kazi pale ndani. Miongoni mwao alikuwa mmoja kutoka Asia, Muhindi mmoja anafanya kazi pale. Anasema Muasia huyu alikuwa kila mara namuona na smile, kila mara namuona mushriqul wajh, kila mara namuona ametulia. Ni mfanyikazi wangu, tena sio katika wale wafanya kazi bora, yani walikuwa karibu na mie, na mfanyikazi wa kawaida tu, lakini kila nikimuona mimi ninamuadmire kwa jinsi alivyokuwa mubtasiman, kila mara anatabasamu, anazungumza na watu, hana wasiwasi. Nikijitizama mimi bosi wake ambaye nampa mshahara tena mshahara ambao mdogo, siko katika hali kama alivyo yeye. Kila akiingia katika ile kampuni yake, akija yule akimuona yule harakati zake, anauliza huyu mtu aina gani, lakini hana matatizo huyu, mbona mshahara wake ni pesa kidogo sana akikompea na mamilioni alikuwa nayo yeye, hana shida huyu. Mmoja katika vijana wa Unguja wanaoishi kule Marekani ananiambia siku moja anafanya kazi Ulaya, Uingereza, akimaliza kidogo kufanya kazi anakwenda kusali. Wakati wa sala ukifika kwenda kusali. Basi mzungu mmoja akamuuliza, kwani wewe una shida gani mpaka kila mara unasali sali? Unayo gari unakuja nayo, una family nyumbani, una mke, una watoto, unapata mshahara mzuri, hii kusali sali kila mara maana yake nini? Unaona kwamba huyu mtu anaomba nini sasa apate nini na kazi kishapata nayo, ana mshahara mzuri, ana mke na watoto. Sasa kwenda kusali kila mara unajisumbua bure, unatafuta nini? Angalia hawa watu walivyo. Wanafikiria kwamba sisi tunaposali tunatafuta labda Mungu atupe kazi, atupe mshahara mkubwa, atupe family, atupe nini. Basi anasema huyu mfanyikazi wangu mimi nikamuita siku moja, nikamwambia, "E bwana, nimekuita hapa, hebu nipe siri ya smile yako uliokuwa nayo daiman na utulivu wako uliokuwa nao na mafanikio yako haya, sikuoni kama wewe mtu na matatizo, wakati wewe unajua mshahara wako, lakini mimi hebu nitizame, madha yankusuni, kitu gani mimi sina? Lakini mbona mimi siwi kama hivyo, hata nafasi ya kucheka na mtu sina. Nikiona ninacheka najiuliza, kwani ninacheka nini mimi? Karibuni nitachanganyikiwa. Lakini wewe uko vipi? Umeipata wapi? Kwa nini umefikia katika kilele hiki? Akamwambia, unajua kwa nini haya yote yanatokea? Kwa sababu mimi ni Muislamu, hakuna kitu chochote kingine. Na sio Muislamu jina tu, ni Muislamu ambaye ni multazim, nafuata mafundisho na sheria ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume wetu anatuambia katika hadithi moja, kaikoti hadithi kaambia, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair. Yanapendeza kabisa mambo ya Muislamu, hakika mambo yake yote Muislamu yana kheri yote, hakuna hata moja ambayo ina shari. Kwa hiyo sisi Waislamu hata likija jambo lenye kutuudhi tunasema alhamdulillah, kwa maana kwamba lina kheri pia lina. Na huwezi kujua, kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, huenda ikawa kheri imejificha pale pale palipokuwa na shar.
Kwa hiyo sisi tunajua kwamba kila kinachokukuta na kukusibu ni kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi usinione hivi, wewe unanipa mshahara, huu mshahara unaonipa wewe unauona mdogo, lakini mimi naona hiyo ni kheri yangu mimi. Pengine ungenipa mkubwa, mimi sasa ningebadilika nikawa kama wewe, sina tena furaha, sina tena hivi na hivi na hivi. Naona sasa mambo yenyewe, kila kitu changu mimi ni kheri. In asabahu sarraun shakara fakana khairan la, wa in asabahu dharraun sabara fakana khairan la. Muislamu akipata ya furaha anashukuru, anasema Mungu umeniletea furaha, na akipata ya kuudhi na kukera anasubiri, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo zote mbili kwake anapata thawabu. Kwa ndio maana kwa ever smile. Umenipata? Basi nimetupa wakati wangu mrefu sana, nafikiria nifanye nini, lakini mlipokuwa mnanitamkisha shahada mbili, nimeipata ile furaha ambayo sijawahi kuipata kutokea kuzaliwa na mamangu. Ndio maana machozi yalikuwa yananitoka, na kilio hicho kimesababishwa na furaha hiyo. Hicho ni kilio cha furaha tu. Yahudi mmoja alikuwa anaishi Misri. Kule Misri alikuwa na cheo fulani, alikuwa amid katika baadhi ya mambo fulani. Anasema Myahudi huyu alikuja kusilimu baadaye, mimi najuta miaka 40 imepita, kwa nini sikuwa Muislamu kabla miaka 40? Anasema nilikuwa nikipita katika mashamba ya Wamisri, naona mshamba mwenyewe yule mkulima ameshalima jembe lake ameweka pembeni, kisha anakunjua msala wake, msala akala alaihi zaman wa sharib, msala umeshaozaoza anautandika vizuri, alafu yatawajjaha bikulli tumanina, anakwenda kwa utulivu, Allahu akbar. Basi nilikuwa nikiona furaha kubwa anayoipata pale haina kifani. Huyu mtu anaacha kila kitu chake, anakwenda anaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Anauliza, kwa nini sikusilimu kabla miaka 40? Sala inawavutia watu wengine, sisi tukiingia katika sala ndo mwanzo tumechoka. Hakika wasiokuwa Waislamu wanatuhusudu, lakini Waislamu wenyewe wamechoka na Uislamu wao. Sasa wao wanataka kuhama watoke waende kule walikokuwa wale. Mangapi tunasikia hapa binti zetu walitoka hapa mutahajibat, walikuwa wanavaa vizuri na hijab nzuri. Vijana wetu wametoka hapa ni watu wazuri, wamefika kule Ulaya. Sasa wameona wazungu wanatembea na chupi, wao na wanawake wetu wameanza kutembea na chupi, kwa taarifa zilizokuwa rasmi, na hasa ikifika wakati wa joto, na wao eti pia wanaiga. Utaona mwanamke wa Kiswahili na bikini kama vile wazungu nini, na yeye yuko Ulaya anasema ukiwa Rome fanya wanavyofanya wa Rome. Na sasa kwa bahati mbaya sana ni kwamba wao wanazidisha zaidi ya wazungu wenyewe, kwa sababu daima ukitaka kumwiga mtu utaongeza, lazima utaongeza zaidi anavyofanya wazungu. Hata wakija Afrika akae miaka 10, 15, lakini siku ya kuondoka ataondoka kama alivyokuja. Atakuja anataka kuangalia culture, atavaa kanga kama Waswahili wanavyovaa kanga, hata buibui atavaa, hata nini, lakini akienda zake kwao atarudi vile ile culture yake hatoisahau, atakwenda kama alivyoingia hapa ataondoka vile vile. Kila kitu atakuachieni wenyewe. Lakini wenzetu hapa wametoka hapa wamekwenda kule, wamevua kila kitu cha kwao, wamekiweka pembeni, wameanza kuwa wao wazungu au zaidi ya wazungu. Wamesahau kabisa wanatoka wapi, wamesahau kwamba wao ni jaliatul islamia, wamesahau kwamba wao ni watu wengine kabisa, sio sawa na wale watu wengine. Kwa nini inakuwa hivi? Lazima wapate kufahamishwa kwamba nyie ni watu wengine ambao watu wengine wanakuhusudini kwa sababu ya Uislamu wenu tu. Lakini leo mnauvua Uislamu, unaonekana kama mtu ulikuwa mutaakhir, umechelewa sana, Uislamu ndio umekuweka mbali. Anasema kwa nini mimi nisiwe Muislamu kwa muda wa miaka 40 iliyopita, ninapokwenda kumwona falahun misriyun amama musallah yatawajjahu ila alqibla bikulli tumanina wa yaqulu Allahu akbar. Anasema nimekosa mambo mengi sana, wanalia kwa haya. Baadaye kaja kusilimu, anajuta, anasema mnajutia miaka yangu 40 iliyopita nimeishi nje ya Uislamu. Kwa hiyo ukiona kwamba mali na mapesa mengi na dunia kuipata vizuri sio dalili ya kufurahi, wala sio kigezo ambacho mtu kinaweza kumwambia kwamba hana matatizo yoyote. Sayyidina Isa anawaambia, kwangu mimi jiwe na dhahabu Ni sawa kabisa. Kisha baadaye anatoka pale anakwenda zake katika kijiji kilichokuwa kinasifika kwa uzuri, na wanafunzi wake wanamfuata nyuma. Wanafika wanaona kijiji kile kimekuwa munkhariba, dumirat, majumba yake mazuri mazuri. Unajua ukifika mahali palipokuwa pazuri unaweza kuimagine hapa huu mji ulikuwa mzuri kiasi gani. Angalia magofi yake yalivyokuwa. Angalia kama mfano ukienda Baitul Ajaib ukitizama, au katika palace nyingine zilizokuwa kikaa wafalme, unaweza kuvuta fikra ilikuwa ni hali gani ya uzuri wa mji huu. Basi Isa kapita kijiji kilikuwa kizuri zama zake, akataka kujua mambo yalikuwaje. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, nakuomba an ta'mura hadhihi albalda fatujibani, ya Rabbi, kiamrishe kijiji hiki kinijibu maswali yangu nataka kuuliza. Tizama manabii walivyokuwa wanaishi katika raha kama hii. Akitaka kitu anamwomba Mungu na hapo hapo Mwenyezi Mungu anampa. Ni mujabu dawa. Ya Rabbi mur hadhihi albaldata an tujibani, kiamrishe kijiji hiki kinijibu, nataka kukiuliza maswali. Mwenyezi Mungu akakipa wahi ilham kijiji kile, mjibu Isa maswali atakayokuuliza. Isa akauliza, aina ashjaruki, iko wapi miti yako mizuri iliyokuwa hapa? Aina anharuki, mito yako ya maji ilikuwa inapita imebakia atharun baada aini, iko wapi? Aina sukanuki, wako wapi wakazi walikuwa wakikaa hapa? Inaonekana watu walikuwa malodi, watu mafakhri, wako wapi? Aina amwaluhum, na mali zao ziliwafanya mpaka wakajenga majumba haya wakaishi katika raha mstarehe, ziko wapi? Asila adida. Na hii ni dawa nataka kuwapa wanafunzi wameandamana, hawariyin walomwambia nahnu ansarullah. Aina ashjaruki, aina naharuki, aina anharuki, aina sukanuki, aina amwaluhum, wako wapi walikuwa wanaishi hapa? Mali zao, miti, maji, mito, iko wapi? Kijiji kikajibu, ya Isa ibn Maryam, laqad jaa wa'du rabbika alhaq, hakika imekuja ahadi ya Mola wako ya kweli kabisa. Fajaffat al-anhar wa yabasat al-ashjar, mito ikakauka, mito ikakauka, maji miti ikakatika. Wamata sukanu kulluhum, wakazi wote wamekufa. Wadhahabat al-amwal, na mali zote nazo zimeondoka. Jamauha min hilihi wa harami, na mali hizo walizikusanya kwa halali na kwa haramu, lakini wamewakusanyia wepi? Man la yahmaduna, wamekusanyia watu ambao hata shukurani hawakutoa. Wasaufa yusaluna biha amama Allah, na wao ndio watakao kuulizwa mbele ya Mungu ilikuwaje. Hawariyin wote wanalia kwamba kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu, kwamba hawa walikuwa kama hivi ambavyo sisi tupo leo, lakini na sisi tutakuwa kama hivi ambavyo wapo sasa hivi. Kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu. Si wao waliamirisha miji, sisi tunatembea katika palace za sijui sultani gani, tunakwenda katika jumba lake, tunakwenda tunaona kanu kama kuntum, na nyie mnajenga, na sisi tutakuwa kama walivyokuwa wao. Tutakuja watu nao watatembelea, hili ni jumba la fulani, hii ilikuwa kasri ya fulani, hii ni kasri ya fulani, huu msikiti wa fulani, hii mimbari ya fulani. Watakuja kututaja watu, sisi tutaondoka. Na ya Rabbi watutaje kwa wema. Tutakuja kutajwa na shughuli zako. Wangapi hapa wanatajwa? Huyu unamjua babake fulani ndio alikuwa mlevi mtaa huu, hakuna kama mtu mwingine yoyote. Unataka uje utajwe hivyo? Sifa kubwa ni ya ulevi tu. Watakuja kutaja watu, na wapo wengine wanatajwa wanachuoni fulani fulani na historia zao, na watu wengine wazuri wazuri wameacha athari katika ulimwengu huu. Na we acha athari katika ulimwengu, athari nzuri. Aina ashjaruki, aina anharuki, laqad yabasat, laqad nashafat, ashjaru yabasat, anharu nashafat, amwalu dhahabat, wasukanu matu kulluhum.
Wamekufa, wamekufa wote, wameacha mali ambazo wamewachia watu, hata shukrani hawakutoa. Na hizi mali watakwenda kuulizwa wao siku ya Kiyama ilikuwaje? Ala, Hawariyina wanasikia darsa nzito kutoka kwa Nabii Isa kwamba mnasikia. Kwa hiyo angalia siku zako. Mmoja katika watu wa hikma anasema ghadi sayusbihu ams, ghadi sayusbihu ams. Ghadan kwa lugha ya Kiarabu kesho. Tunaposema ghadi maana kesho yangu, sayusbihu amsi, itakuja itageuka, itakuwa jana yangu. Si kesho tunasema Jumatano, lakini itakuja wakati tutasema jana, si ndio? Tunasema ghadi, ile kesho yangu ile, sayusbihu amsi, baada ya muda mchache itakuwa jana yangu. Ni hikma kubwa. Wa amsi lan yasira ghadi, lakini jana yangu haiwezi kuwa kesho yangu. Huwezi kusema jana hii, lakini ngoja baada ya muda mchache hii jana itakuwa kesho. Haiwi kesho, hii imeshapita. Na kila siku ikiingia mpya nakwambia ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun ightanim minni fa inni la audu ila yaumi alqiyama. Mimi ni kiumbe mpya, fanya kazi kwa ajili ya faida utakayoipata siku ya leo, nikiondoka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ghadi sayusbihu amsi wa amsi lan yasira ghadi, kesho itakuwa jana, lakini jana haiwi kesho. Siku zinapita hizo, ndugu yangu Muislamu, faida kubwa inatupita. Isa unatuambia nini? Sikiliza maneno ya busara na ya hikma kutoka kwa Isa. Anasema hubbu dunya ra'su kulli khati'atin, la hawla wala quwwata illa billah. Hubbu dunya ra'su kulli khati'atin, kuipenda dunia ndo kichwa cha kila madhambi, ndo heading ya kila makosa, kila uharibifu. Ni kwa sababu mtu ameshakuwa na tabia au ugonjwa wa kuipenda dunia. Ukishakuwa unaipenda dunia, basi kila kitu kinaanzia pale. Kila kitu utakuwa unakifanya kwa sababu unapenda dunia. Hubu dunia rasu kulli khati'a. Na kadiman qalu, walikuwa wanasema sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakranin bikhamri dunya. Mlevi wa mapenzi ya dunia, ulevi wake ni mkali kuliko mlevi wa pombe ya dunia. Ukilewa pombe ya dunia, pengine muda mchache utaacha ulevi. Ndio yule alikuwa mlevi yule, hakika sasa hivi khamsu salawat unaweza kuacha, na pengine utalewa baadaye akili itarudi. Lakini sakranun bihubbi dunia, mwenye kulewa mapenzi ya dunia, anasema ulevi wake hautoki mpaka siku roho inavutwa inatoka, kwa sababu huwezi tena kuwa unapenda dunia. Sasa Nabii Isa hapo hapo ndipo anapoabiki, anapo strike, sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakranin bikhamriha. Limadha? Lianna dunya, hubu dunya rasu kulli khatia, kuipenda dunia ndio kichwa cha kila makosa. Nimefanya kadha kadha kwa sababu mapenzi yangu makubwa katika dunia. Ndio alikuwa akisema Allahumma ij'al dunya fi aidina, ya Rabbi ijalie dunia iwe mikononi mwetu, wala taj'alha fi qulubina, usiitie katika nyoyo zetu dunia, kwa sababu dunia ikishakaa katika moyo kutoka haiwezi tena kutoka, haiwezi tena kutoka. Lakini hapa mkononi unaitumia dunia, haikutumii wewe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia, kama Mungu atanipa sasa hivi mulku wa Suleiman la fa'altu yamnatan hakadha wa yasratan hakadha, baada ya muda mchache mtakuja mtaniona sina kitu, nikipata pesa nitafanya hivi hivi hivi. Maana anasema nitagawa. Na katika sifa alikuwa nayo Nabii Isa anasema kana la yadakhiru shay'an, alikuwa haeki kitu akiba, alikuwa chakula kibata anakula hapo hapo, imalizika na kigawa, hakuna kuweka akiba. Yani ni alama ya kwa yeye alikuwa zahidul awwab, mtu mwenye kuipa mgongo dunia kiasi kikubwa sana, kiasi anawaidhia watu, anaambia anasema rasu kulli khatia hubu dunia, kuipenda dunia sana ndo kichwa cha kila mabaya. Kisha anasema nini? Wanadhuru bishahawati, na kutizama kwa matamanio. Anadhuru, ile kutizama, kutizama, yurithu shahwa, kunarithisha matamanio. Kutizama tizama kunarithisha desire, shahwa. Kisha anasema nini? Washahwatu qad takunu karithatan yandamu alaiha ibnu adama Tula hayati. Na hii shahwa inaweza kusababisha matatizo kwa mwanadamu atakayoyajutia umri wake wote. Kutizama kunarithisha nini? Shahwa. Na shahwa ikishaanza kuchemka katika mwili wa mwanadamu, anasema qad yurithuka, inaweza kukurithisha, kukupelekea ukafanya vitu na mambo ambayo tandamu alaiha tula hayati, utakuwa kila umri wako wote unajuta, kwa nini ulifanya kitu kadha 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 kadha. Na leo wapo watu wanaojuta, kwa nini nilifanya kadha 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 kadha, lakini kwa sababu ya desire ulizipa nafasi shahawa zako, istahkamat fika shahawatuka, ulizifanya shahawa zako zinapokupeleka unakwenda. Wapo watu mpaka leo akikaa akifikiria, machozi yanamtoka, yandamu ala dhalika tula, anajuta kwa lile alilofanya umri wake wote. Mimi ndio nilifanya hivi, natamani umri kama unarudishwa nyuma, nirudishe nyuma maisha yangu, nije nisahihishe, nisifanye kitendo nilichokifanya. Na yote yamesababishwa na shahwa. Kwa hiyo Nabii Isa anasema an-nadhru yurithu shahwa, kutizama ndiko kunasababisha matamanio. Washahwa, na hizi tamanio na desire za mwanadamu, qad yahduthu, qad yafalu ibnu adama shay'an yandamu alayhi tula hayati, mwanadamu anaweza kufanya kitendo ambacho kitaleta majuto umri wake mzima. Na ndio sahaba wengi walikuwa wakijutia, walikuwa wanazika watoto wao wakiwa hai, labda wengine walikuwa wameyafanya ya kuyafanya kabla ya Uislamu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Mtizame yule anasema pesa zangu zote nilizokuwa nazo hazikunisaidia kitu, mpaka akdama ala intihar, amejinyonga. Mtizame mwingine, hakuna saada mtu atakayoipata isipokuwa kwa hii dini, ndugu zangu na Waislamu. Na angalie Mungu anasema nini. Hapa ndipo panapopatikana utulivu. Usione mtu kila mara ana smile, anacheka, anaishi vizuri. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Watu wanaangalia, wanaona mbona hawa wamekuwa kama wafalme, wakati wenye pesa wenyewe hawako kama hawa. Ni watu ambao wameshiba baadhi ya vitu. Ndivyo walivyokuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, kwa sababu wamepata Uislamu katika nyoyo zao. Ama yule mwenye kumletea Mwenyezi Mungu Uislamu katika moyo wake, mwisho wa aya sema fahuwa ala nurin min rabbi, basi yuko katika nuru na mwangaza kutoka kwa Mola wake. Katika aya nyingine, faman yuridillah an yahdiyahu yashrahu sadrahu lilislam, Mungu akitaka kukupa hidaya anakufungulia kifua chako na kijaza Uislamu ndani, kunakuwa na Uislamu, basi wewe hakuna tena matatizo, kwa sababu Uislamu uko pale. Waman yurid an yudilla, na yule mwenye kutaka kutokomezwa katika yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yasaadu fi sama, tunaona kifua chake kimejaa depression na stress, kana kwamba anapanda mbinguni kwa ile dhiki ya maisha. Tizama aya zinakuwa namna walivyokuwa wale walozungumzia. Anamuona mfanyikazi wake wa Kiasia yuko katika furaha na nini, wakati yeye ni mtu duni kabisa kimapato, yeye ni mtu ana mamilioni, lakini hawi kama yule, anataka yeye awe kama yule. Anamuuliza ma sirru dhalik, nini siri ya vitu hivyo hivyo? Anamwambia alislam. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu fihi khair, hakuna jambo hili illa.